Takriban watu milioni 600 duniani wanaugua kila mwaka, na hii ni kutokana na kula chakula kisicho salama, na kati ya hao 420,000 hufariki dunia, ambapo tatizo hilo limetajwa kuwa ni kubwa zaidi barani Afrika, na hii ni kutokana na zaidi ya watu milioni 91 wanakadiriwa kuugua, huku kati ya hao 137,000 hufariki dunia kila mwaka. Hayo yamesemwa na kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Geita akinukuu takwimu za shirika la afya duniani WHO za mwaka 2015. Esther Sumira anatueleza zaidi.
Hayo yamesemwa na kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Geita wakati wa ufunguzi wa mafunzo kwa watumishi wa sekta ya afya kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa ufuatiliaji wa magonjwa yatokana na chakula yaliyoandaliwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA.
Ambayo magonjwa yanayosababishwa na chakula ambacho sio salama ni pamoja na typhoid. Hili tunaijua wote kwamba endapo utakula chakula ambacho ni kichafu, hujanawa mikono, chakula ambacho kimeandaliwa mazingira ambayo ni machafu.
Kutokana na ukubwa wa tatizo hilo, TFDA imeamua kuwakutanisha baadhi ya maafisa afya, maafisa tabibu na mafundi sanifu maabara kutoka halmashauri ya mji na wilaya tano za mkoa wa Geita. Lengo ni kutambua au kubaini magonjwa yatokanayo na chakula yanayotokea hapa nchini, kuyatolea taarifa kwa kutumia mfumo ulioandaliwa.
Na ninyi wataalamu hasa ndio mnahusika kukutana na wagonjwa mara kwa mara. Huko nyuma tulikuwa tunapata taarifa za milipuko tu kwa sababu ni kitu ambacho kinasikika kwenye masikio ya watu kwa wingi na viongozi wetu. Kwa hiyo tunapata taarifa mapema, lakini ziko taarifa ambazo mgonjwa anakuja hospitali, mnampima, mnamtibu, lakini tunakuta kwamba hatupati taarifa kama hizo. Kwa hiyo tunataka tujikite sasa katika mafunzo haya, tuangalie kwa namna gani ambapo tunaweza sasa kupata taarifa. Mgonjwa anapokuja mnamuintervene vizuri, anakueleza alikula nini na nini na nini.
Kwa maana ya kwenda kununua bidhaa za vyakula, basi ni vyema wakadai muda wote vyakula vyenye ubora na usalama. Siende tu katika maduka haya, hasa maduka makubwa wa supermarket, kununua vyakula kwa namna ya fashion, kwamba uonekane tu wewe unatoa vyakula vingi kwenye shelf unaweka katika toroli lako.
Na hapa baadhi ya washiriki wanaelezea hali ya magonjwa yanayosababishwa na vyakula visivyo salama kwa wagonjwa wanaohudumia kila siku.
Hali si mbaya sana, japo asilimia kubwa tunaowapata wenye matatizo kama hayo ni wa Geita vijijini. Nadhani elimu ndio haijaweza kufika sana kwa maeneo kama hayo, tofauti na mjini.
Matatizo yamegawanyika. Kuna upande wa usafi, hasa kubwa kubwa zaidi ni usafi, lakini pia na ule uelewa wa jinsi ya kutunza vyombo, kutunza vyakula na kuandaa vyakula pia. Kwa hiyo ukijumuisha yote haya ndio yanasababisha magonjwa haya yanapatikana kwenye maeneo haya.
Esther Sumira, Azam News.